Nikiri hicho ambacho ulichozungumza ni kitu kweli, ni kitu sahihi. Lakini hiki ambacho kinachotokea ndani ya Simba, mimi kwangu naibeba kama ni changamoto, lakini pili ni mitazamo ambayo kila mmoja na mtazamo wake kuona katika mambo. Hii sitomfahamu iliyopo hivi sasa katika Simba, mimi inanipa imani ni moja ambayo tunakwenda kuitengeneza vizuri Simba yetu ili kuhakikisha kwamba furaha katika Simba inarejea. Na ndio maana mpaka hii leo ukijaribu kuangalia ukweli huwezi ukampata nani kwa ukweli, kwa sababu wanachama wao wanasema tatizo management ya Simba, wako baadhi yao. Taifa ilihitaji kuona migogoro. Juzi nilimwona waziri wa michezo Damas Ndumbaro, ndio anasema haipendezi kuona migogoro inaendelea katika klabu ya Simba. Ukiachilia usimba wake, lakini pia ni waziri ambaye anakwenda kuwakilisha serikali ya mama. Rais wetu wa jamhuri anajitolea kwa jasho na damu ili kuhakikisha football inachezwa. Hatuwezi kucheza mpira tukiwa na migogoro. Kwa hiyo lazima niseme ni hali ambayo ndani ya Simba ipo, sitofahamu zipo, kila mmoja na kauli yake ya kuzungumza, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muda si mrefu tutarejea katika kauli ya slogan yetu wazee waliotengeneza nguvu moja. Juma Ramadhani Mgunda. Unapozungumzia hivi sasa unamzungumzia mwalimu wa taifa msaidizi. Wameingia kwenye rekodi kati yake na Hemed Morocco, ndo walimu wa kwanza kuwakabidhi hili taifa kuliongoza kwenda kucheza mechi Zambia na kupata matokeo. Maana yake unapozungumzia Mgunda unazungumzia mwalimu ambaye aliyekamilika. Nimesema moja, niwaambie jambo dogo sana mashabiki wenzangu wa Simba. Pili, niwaombe sana wanachama wa klabu ya Simba wende wakasome slogan ya Simba. Wende wakasome slogan ya Simba. Slogan ya Simba inasema Simba nguvu. Hilo ndio kubwa ambalo mimi natamani kuambia. Na niwaambie wachukue kalamu wa hesabu. Tumebakia na mwezi mmoja na nusu. Maana yake ligi ya NBC kwenda kufanyaje? Kuanza kupishana kwa kauli huku hatujengi, tunabomoa. Hatuwezi kwenda kufanya vizuri tukiwa na hali kama hii. Hatuwezi kufanya vizuri tukiwa hali kama hii. Miaka mitatu tumepiga hatua mbili nyuma au tatu. Tukienda katika hali kama hii, yawezekana tukapiga hatua saba nyingine za kurudi nyuma. Niwaombe sana wana Simba. Naamini kila mwana Simba ameumizwa na namna ambavyo klabu yake ilivyo hivi sasa. Hayupo mwana Simba yoyote duniani amefurahia katika hichi ambacho kinafanyaje kilichotokea juu ya timu yao. Moja, niwaambie wakasome slogan ya Simba, Simba nguvu moja, ili kuhakikisha mwakani tunakwenda kufanya vizuri. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwamba mwakani tunakwenda kufanya vizuri zaidi.
Waje na nini? Yaani
kwanza moja,
ajiandae na nini mwalimu? Aje na
naomba Muhimbili wale na gari zile za ambulance zile mapema. Alafu niwaombe traffic wasafishe barabara, kwa sababu nitakachomfanya hizi barabara ziko na shida na magari hapa, wanaweza kumsababishia akapoteza uhai. Hii barabara ziwe safi. Mimi namchapa yule mtoto namtwanga mapema tu. Na nimemwambia kwa sababu kuna mtu nilimwahidi kwenye mpira nimempa eka 4. Nimemwambia mwalimu ukifika raundi ya 6 nakupa eka 6.
Akifika
raundi ya pili nampa eka 6. Brother, niko vizuri. Nikuonyeshe ma video, niko vizuri, nafanya mazoezi na mazoezi nimeshaanza. Kwa hiyo kikubwa nimwambie Meja Samunyi nimpongeze katika hichi, lakini kikubwa niwaambie tu wana Dar es Salaam kama jinsi ambavyo jana walivyoona mwezi wa 6 tarehe 29 boxing derby za Dar es Salaam zimewadia. Watoto wa Dar es Salaam wanakwenda kutwangana, hususan Lasibu Ramadhani na Juma Choki. Niliwaambia mapema, mimi niko kwa Choki. Na style ya ngumi yetu ya Choki tunakuja inaitwa Ntatabiano hiyo.